Oi, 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 wagwan.
Wagwan man.
Makini ile ile chali yangu kitambo.
Ah, makini sana mzee wangu. Ile ile chali yangu. Ah, kitambo kitambo. Lakini si kilopita tu ndo kitambo chali yangu.
Ulikuwa na nani?
Ah, nilikuwa na wewe chali yangu.
Wewe unajua ni wangapi wamepoteza maisha katika hizi siku za usoni hapa zilizopita?
Sema kweli maana maisha yako wewe.
Nimesema kitambo kuonyesha kwamba ni siku nyingi. Kitambo sio lazima iwe ni miezi na miaka.
Sawa, haina shida lakini maisha yako ndani ya wiki ni
Kwani si ilikuwa ni salamu?
salamu tu.
Sasa kwa nini unafanya inakuwa ni topic kubwa, ni mada kubwa?
Ah ah, unajua kuna muda yani na kuna wakati
Hakuna muda. Oi, sisi ni sisi, tumerudi tena. Mko na mimi hapa the road. Achana na uchalia hapa, namsalimia vizuri tu, analeta mambo mengi mengi.
Ubadman ndani humo. Niko hapa Yuba the Badman.
Alafu unajua hilo jina lako pia lasababisha unakuwa nani? Na kamdomo.
Kamdomo gani? Mbona yani nimeanza kwa kutulia vizuri mno.
Haujaanza kwa kutulia, nimeanza kukusalimia vizuri, unaanza kusema maisha yako kwa wiki na nini na nini na nini. Sasa yametokea wapi hayo?
Ah, yametokea wapi wakati wewe ndio umeataka hapo? Mimi nimeanza afu nimekwambia bana maisha yako wewe kidogo yanakuwa na changamoto ndani ya wiki moja. Ndio maana unaweza ukaona wiki moja kama vile ni kitambo sana.
Oya, sisi ni sisi, tumerudi tena. Na leo tunakuja na mzigo wa moto kabisa kwa ndugu zetu yoyote ambaye either unaishi Taiwan, unaishi China, unaishi wapi, as long as I wish Tanzania. I wish kwenye nchi yako. Kumbuka kukata hapo. I wish kwenye nchi yako. Hii mada ya leo inakuhusu kwa sababu nataka nimwangalie chali yangu alivyoanza kunishambulia. Pengine kanishambulia kwa sababu labda ya issue ambayo tunaenda kuzungumzia, ndio maana kamdomo kakaa kakubwa, au inawezekana kwa sababu mimi ni mkongwe hapa, lakini sijajua. Kwa hiyo ndugu yangu ananiambiaje? Tuingie direct kwenye mada au
Yaani tuingie moja kwa moja kwa sababu hapa leo lazima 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 nitakwambia kila kitu. Kwa sababu wewe kuna muda, kuna wakati unaingia kwenye laini zangu afu mimi ndo ninapokubali hapo.
fresh? Kwa hiyo unataka wa kwanza au mimi ni wa kwanza?
Wewe tu.
Hamna noma. Sasa sikiliza chali yangu.
Mhm.
Wewe umetokea Tanzania, si ndio hivyo?
Yeah.
Tanzania wenyewe mnajiita watoto wa Dar, wakina Panyarodi, si ndio nyie?
Ah, sisi sio panyarodi, sisi watoto wa Dar es Salaam.
Hadi Panyarodi imetokea wapi? Silianzia Dar.
Ilianzia Dar lakini sasa sisi sio.
Isha isha hiyo.
Ukituita watoto wa pwani vile vile inapendeza lakini yeah.
Basi watoto wa vidole juu, taarab, singeli ndio maisha yenu.
Haina shida hiyo. Hiyo haina shida. Ndio maisha yetu. Sisi tunaenda juu na chini.
Sasa umetokea Tanzania.
Mm. Mm.
Sasa hivi unasoma na kuishi Taiwan, si ndio hivyo?
Yeah.
Na najua hapa hauna, kwa Taiwan hapa baba, mama, kaka, dada, shangazi, mjomba, nani hayupo.
Yeah.
Wewe mwenyewe binafsi unajisikiaje kukaa mbali na familia yako kwa miaka yote iliyopita? Sasa hivi ni miaka mingapi? 6, 5.
Inakamilika mitano.
Na inakamilika 5, si ndio hivyo? Kwa miaka hii 5 umekaa nje na mbali na familia yako.
Yeah. Mm.
Wewe binafsi unajisikiaje?
Ah, yaani rafiki yangu yani au mzee wangu, poa mzee wa hovi basi.
Mimi sio rafiki yako.
Unataka usemaje?
Fresh, fresh.
Subiri nikujibu swali lako vizuri ama yeah.
Jibu sasa, jibu ila usiniite rafiki yako, mimi sina marafiki wa ovyo.
Mimi of course mimi sinaga marafiki wa ovyo sana sana kama wewe.
Basi, ongea.
Yeah. Kwa hiyo sasa mzee wangu ukizungumza ile swala kwamba nimetoka nchini kwetu nimekuja huku, yani kwa sababu unajua kuna muda bwana inakubidi tu utengane na familia yako au uachane na familia yako. Kuna kitu unaenda sehemu nyingine kukitafuta kitu fulani au kwa ajili ya madhumuni fulani. Mimi bwana nilivyokuja huku bwana au ninavyoishi huku na the way ninavyojihisi, unajua kuna muda unakuwa unaimisi sana familia yako. Umeona? Kuna utofauti kwanza. Tofauti wa aina ya mtu na aina ya mtu kwenye hiyo level ya kwamba nikitoka kwetu kwa wakati huu nitajisikiaje na nikitoka kwetu kwa kipindi hichi mimi nitakuwa najisikiaje. Kwa mfano kama mimi nimekaa sana na familia yangu, muda mwingi sana nimekaa nao.
Sawa sawa.
Umeona? Yaani kitendo cha kuja huku ni mara yangu ya kwanza.
Mtoto wa mama.
Ya mtoto wa mama. Of course.
Alafu nasikia ndo mara ya kwanza kabisa kutoka nje ya jiji la Dar es Salaam.
Yeah, of course toka nimeanza kujitambua na toka nimeanza kujitambua kutoka nje ya jiji sijawahi kusafiri.
Hujawahi kusafiri?
Mimi sipendi kusafiri kwanza. Hii ni mara yangu ya kwanza.
Sema unaogopa kupotea, tuendelee.
Mtoto wa Dar es Salaam apotee.
Taiwan umepotea mara ngapi bana hapa wewe?
Taiwan in short, toka nimekuja Taiwan sijawahi kupotea.
Ah, we.
Kweli sijawahi kupotea. Yaani sio rahisi kwa sababu gani? Mimi sehemu nilipotoka ni kwamba ukiwa mzembe unapotea kwa sababu mitaa inachanganya, inafanana kama Taiwan.
Sema Google Map inakusaidia huku.
Ya huku hapo inakusaidia, umeona.
Sawa. Aha.
Na huku ni easy sana yani. Hata kama ukienda sehemu ya mbali unaweza ukafika, yani maeneo yote yanafikika.
Inafikia kiurahisi ndio.
Ya. Mimi bwana kwa swali lako ulivyouliza kwamba najisikiaje, I say mimi bwana kuna muda sometimes yes, sometimes no mzee. Hey. Unajua kuna muda yani unakumbuka hivi huku, of course huku tunaishi na so wazazi, walezi. Kuna muda wanaweza kukusupport, kuna muda wanaweza wasikusupport. Umeona eh? Kutokana na situation ambazo zipo ambazo za ukweli. Kuna zingine ambazo hawawezi wao kutokana na hawakujui background yako. Kuna zingine ambazo wanaweza. Kwa mfano naweza kusema mfano matatizo ya kisaikolojia na matatizo ya kifedha. Kifedha inakuwa ngumu wao sana kukusaidia direct. Ile wanaweza kukupa ile mifumo ambayo umeona inaweza kukusaidia wewe kupata hizo fedha. Umeona? Na kisaikolojia kuna muda wanaweza kisaikolojia nahisi ndo sana sana walezi wetu ambao tuko nao huku au watu ambao tunakutana nao huku ambao tunaishi nao kama familia wanaweza kutusaidia. Lakini ukiangalia kiuhalisia kabisa ni watu ambao hawatufahamu. Kwa hiyo kuna muda unaweza unahisi kwamba nikienda nikutana na huyu au atanisaidia zaidi familia yangu nyumbani ilivyokuwa ananisaidia, inakuwa kama vile changamoto, yani unajisikia kama vile mbona kama hajanikamilishia. Lakini nisema laiti kama ningekuwa nipo nyumbani hapa mzazi wangu angenielewa haraka na angenisaidia kwa haraka sana bila changamoto zozote. Unaona? Kwa maana kwamba yani kuna muda yani najisikia vizuri yani wa kusaidia. Kuna baadhi ya vipengele kama mfano vikienda vizuri, kuna muda ambao unaona kabisa hii mbona kama sijatendewa haki. Na mimi kusema kweli toka nimeishi huku nimekuja kurealize kitu kimoja. Umeona, nimekuja kurealize kwamba I say kutoka au kukaa nje na familia yako, mzee, unajifunza vitu vingi sana.
Sana.
Umeona? Sababu mpaka sasa hivi nimejifunza vitu kwamba hakuna, kuna yani sio lazima sana uende kila kitu uende kumwambia mtu.
Sana.
Yaani ukamwombe mtu msaada au ukamwambia bana nisaidie kivi kisaikolojia. Sometimes mimi muda mwingi sana waga natumia marafiki zangu. Nawatumia marafiki zangu katika ule mfumo ambao sio ambao uko direct, indirect ili wanisaidie. Kuna muda unakwama. Unaona hapa da familia yangu haiwezi kunisaidia au nikienda kwa mlezi hapa atanipiga chenga.
Tanipiga chenga yeye.
Umeona? Kwa hiyo unakuta kwa sababu tu ya umbali na walezi wa huku sio kwamba wanatolewa sisi kirahisi, unaamua utumie zile means ambazo sio za direct sana kwa mtu ambaye unahisi kwamba huyu anaweza kanisaidia, lakini ukimpelekea direct anaweza kukwambia hilo swala ambalo siliwezi. Umeona? Kwa hiyo kama mfano masuala ya kisaikolojia, mara nyingi sana mimi nawatumiaga marafiki zangu. Ni ngumu sana kumtumia mzazi kwa sababu mimi sometimes naogopa sana. Mzazi anafikiriaga ile kwa undani zaidi. Kwa hiyo mwanangu anateseka.
Anateseka huko, ana ndugu, ana nini.
Umeona eh? Ana ndugu, ana nini?
Kwa hiyo
Umeona? Kwa hiyo sometimes natumia marafiki ambao tuko nao hapa au watu ambao tunaishi nao kwa ukaribu zaidi. Unaona, inakuwa rahisi. Lakini kwa ujumla bwana, hiyo the way ninapojisikia huko SA niko kama nahisi kwangu mimi niko neutral. Kwamba yani kuna muda najisikia vizuri, kuna muda najisikia vibaya kutokana na ule uhitaji ambao ninauhitaji nimeupata au nimeukosa.
Vibaya. Hapo nimekupata vizuri tu.
Yeah.
Nimekupata vizuri tu chali yangu.
Ndio hivyo mzee wangu. Kwa hiyo sasa kwa ndugu mtazamaji ambaye maybe anatarajia au anatamani kutoka nje ya familia yake au tayari yupo.
Au tayari yupo. Sio tawari, tayari.
Okay, sawa. Kile kidaftari chako umekiacha nini?
Kuna bahati nimekiacha kazini.
Au umeibiwa? Umeibiwa.
Nimekiacha kazini.
Wamegundua kwa sababu hawezani mtu mzima kwa anatembea na kile kidude.
I know, sababu kile pale ni special. Naandika vitu vingi. Kwa this time nimekisahau kazini. Next time nitausijali, nitakuja nacho.
Sasa twende kwa ndugu zetu watazamaji, maana yeye ukiendelea na hivyo vitu vyako vya ajabu hivyo unaweza ukawachanganya ukawapoteza nao tusikiliza.
Sawa Mr. Tawari.
Hamna shida mzee wangu. Kalili kama unaweza tuone kama unao uwezo.
Twenzetu.
Sasa kwa ndugu watazamaji ambao ndugu yangu kashazungumzia hapo, kaamua kunikosoa kwamba nyie mnaonaje kuhusu hili swala kwamba ukitoka nje ya nyumbani kwenu au kama ulishawahi au upo tayari unajisikiaje yani? Yaani unajisikiaje? Unajisikia kama mimi au maybe unajisikia kama mzee wa ovyo? Mimi naamini wewe unajisikiaga ovyo tu muda wote. Au unasemaje hapo? Unajisikia vizuri? Unaonekana tu. Ni sura ya masikitiko.
Ili swala lilikuwa sio la kwangu. Lilikuwa la kwako. Kwa Sababu mimi nimekaa hapa muda mrefu, kwa hiyo unaelewa.
Yeah, hiyo unavyoonekana sura yako ni ya masikitiko, ya majuto, eh?
Amna, nafikiri baadaye watazamaji watajua sura yangu ni ya nini. Pengine ni sura ya usingizi, nimechoka.
Mm.
Kwa hiyo usinipangie bana. Vipi?
Sawa, hamna shida. Sasa twende kwa kipengele kingine. Wewe bwana, kama ulivyosema hapa umeishi miaka mingi yani, si ndio? Almost miaka 8, si ndio?
Ya miaka 8 sasa hivi.
Au unaenda wa 9 huko?
8.
Hivi chali yangu, una mpango kweli wewe? Una mpango kabisa yani? Miaka mingi chali yangu.
Wa kufanyaje? Wa kurudi nyumbani?
Sasa mpango wa kikubwa sio kurudi nyumbani, mpango wa kikubwa kwa sababu mpaka ulipofika hapo una mke, una hata mke kwanza.
Ninaye mke, sema hatujafunga ndoa bado.
Ah, sawa, hamna shida mzee wangu. Naye mke ila hamjafunga ndoa.
Kwa
Do. Hiyo ndo nimesikia kwake yeye kwa mara ya kwanza. Ana mke lakini hajafunga naye ndoa.
bado hajafunga ndoa.
Sasa mzee bwana, hapo kama ulivyosema umekaa miaka mingi, si ndio? Unajua hapa tunaenda sehemu tofauti tofauti, tunakutana na watu tofauti tofauti kama walezi, ndugu, jamaa na marafiki ambao tumekutana nao maybe unakuta ni mara yetu ya kwanza hapa, si ndio? Na kuna watu ambao tumewazoea, mfano kama ndio familia zetu huko nyumbani. Wewe toka umekuja hapa yani. Toka umekuja hapa, wewe ni changamoto gani ambayo umeikumbana nayo ambayo kipindi uko na familia yako ilikuwa rahisi sana kuwa solved au kusaidiwa, lakini huku imekuwa kama vile ngumu sana kusaidiwa kutokana huko mbali na hawa watu ambao uliwazoea, wazazi wako au ndugu zako ambao wako huko Bongo, huko kutana na watu wapya. Ni changamoto gani hasa ambazo umekutana nazo au umekutana nayo ambao unaweza kuambia watazamaji wakaisikia at least nao kuna kitu wakakielewa?
Kwa mimi hapa nisiwe muongo, na hii naiongea kwa niaba ya international or foreigners wote. Namaanisha kwa yoyote ambaye sio mzao wa Taiwani, hii point anaijua. Financial support au msaada wa kifedha sio tatizo kubwa sana, kwa sababu kwa Taiwan we have part times, tuna hizi part time jobs tunaweza kuzifanya.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo inakuwa haisumbui sana. So issue ambayo unaweza kusema labda nimpigie mzazi wangu nyumbani anitumie hela.
Mm. Yeah.
Mimi nakumbuka mwaka wangu wa 8, lakini sijawahi kupigia simu nyumbani nikaambiwa nitumie hela.
Mm.
Haimaanishi kwamba ni tajiri, lakini ni ile issue kwamba hata ile hela ikija huku thamani yake imeshuka sana.
Yeah. Mm. Mm.
Yaani kule unakuta wanaipata kwa shida, alafu ikija huku hivi matumizi yake kwanza.
Yeah.
Sasa yako kwanza unajua umeenda kununua maji na chumping, hela imekata.
Yeah. Ah, kweli mzee wangu.
Sio unasoma? Kwa hiyo currency yetu au shilingi yetu haina thamani sana Taiwan.
Nakusoma mzee. Mm.
Kwa hiyo cha kwanza nikasema kwa nini waambie wanitumie pesa ilhali najua naweza nikatumia hustling zangu za hapa na pale nikatoboa.
Mm.
Lakini kitu kikubwa ambacho kinawaumiza wageni wengi wanaoishi, kama wewe ni Mtanzania unaishi nchi yoyote ile pale, ukiwauliza watakwambia kabisa ni ile ni emotional support, wanaita ni nafikiri ni msaada wa kihisia, si ndio hivyo?
Msaada wa kihisia. Mm.
Msaada wa kihisia kwamba sawa, I have financial issues na wakati huu napitia wakati huu hapa kuna 1 2 3 nazipitia.
Mm.
Hasa unasema ningekuwa home pale bi mkubwa wangu ningeongea naye, angeniambia mwanangu fanya hivi na hivi na hivi na hivi, issue imeisha hiyo.
Mm. Mm. Yeah.
Kama ulivyosema, mimi nikimpigia sasa hivi bi mkubwa wangu simu, mama kuna 1 2 3, kinachokuja kwenye akili yake cha kwanza, mwanangu kule anateseka.
Mm.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Anasema kwamba wewe upo huko, hauna baba yako hayuko huko, mama yako, sio dada zako, kaka zako, marafiki zako wale ambao umekuwa nao hawapo.
Uko
Kwa lazima wewe unateseka tu. Kwa hiyo kuna wakati napitia wakati mgumu, lakini nakausha.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Sitaki kuwapa wale pressure.
Yeah.
Na nikisha solve matatizo yangu yote sasa tunaongea nao, wewe juzi kati kwa kuna 1 2 3 na hivi na hivi, mbona hukusema? Naambia no, ukisha panic huko ulipo.
Unajua?
Na mimi huko na panic zaidi kwa sababu simu zinaita kila wakati.
Eh. Unajua? Yeah, unajua hizo hali mwanangu zinaonekana kumbe zinatukumba watu wengi, hata mwenye ni the same same.
Na ndio maana nimesema sijiongelei mimi tu, namuongelea foreigner yote ambaye anaishi hapa.
Eh. Yeah.
Hichi ndio kitu ambacho anakutana nacho. Unaposema nyumbani mimi nina shida fulani, sio ya fedha.
Mm. Mm.
Ya fedha of course watakutumia, lakini unapitia wakati fulani ambao ni wa kihisia.
Mm. Yeah. Mm.
Cha kwanza unachokuja kwenye akili yao ni kwamba mpaka unaongea hili tatizo umeteseka kwa muda mrefu.
Yeah.
Sio, unaelewa? Yaani umeteseka kwa muda mrefu.
Yeah, mzee.
Kwa hiyo nafikiri mimi sana sana changamoto ambayo naipitia ni hiyo. Yaani ule msaada wa kihisia.
Lakini pia hata kama nisipoweza kuongea na marafiki na mama yangu au ndugu zangu, at least basi marafiki.
Mm. Yeah.
Ushaona? Lakini pia nao kuongea nao pia unaweza jikuta umeongea na huyu ana ukaribu na familia, akajikuta karopoka kwa familia, familia inasema mbona hujatuambia sisi umemwambia fulani, sio unaelewa.
Kalopoka. Ah.
Kwa mimi nafikiri changamoto kubwa sana kwangu mimi ni hiyo hisia.
Yeah, mzee wangu. Mm. Mm.
Hiyo tu nafikiri ndo kubwa sana. Vingine vyote navimudu fresh tu. Vingine vyote vinapita hivyo tena.
Choo yangu inaonekana hisia kwako wewe ni kama imekuwa kama vile nilio.
Vinapita. Nafikiri nitamlaumu mama yangu kwani nilikuwa nimezaliwa na nani na kuwa tu emotional. Sasa sikiliza, ndugu wapendwa, sisi ni sisi.
Yeah.
Hebu tuambie kwa wewe ambao uko Taiwan hapa. Tunajua tuna ndugu zetu wengi ambao nimekuja nao mimi hapa 2027. Kuna ambao walikuja nao wewe, na kuna ambao wamekuja nyuma yetu, na kuna ambao wanaendelea kuja, na kuna ambao pia wana mpango pengine wa kuja this summer, sijajua. Either upo Taiwan au upo nchi yoyote.
Yeah.
Ukiacha changamoto ambayo nimeiongelea ya kihisia, ya kifedha, ni changamoto gani nyingine ambao unaipitia? Kwa sababu masuala kama vyakula nini, hivyo ni vitu vidogo sana. Kwa sababu sasa hivi tuna uwezo wa kunani, wa kujipikia hivi vyakula ambavyo tumefundishwa na wazazi wetu kuvipika, tulikuwa tunakula na wazazi wetu. Kwa nafikiri kama kuna changamoto zaidi ya hiyo, hebu njoo pale kwenye comment afu tuambie bana, mwanangu ulichosema hisia ni kweli, lakini kuna hichi hapa kikubwa labda mimi sijakijua kwa sababu labda sijakutana nacho, lakini mimi namba moja ni hisia, vingine vyote ni vidogo sana, naweza kumaliza hata kesho nikiamka.
Yeah.
Ushaona?
Mhm.
Sasa wewe ndugu yangu umeniambia masuala ya changamoto, hizi changamoto tunazoongelea, hisia, fedha, nimeshaongelea hilo.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa unawezaje kuzikabili hizo changamoto pasipo kupata msaada wa karibu kwa familia yako?
Mm.
Kingine, uwezo ukaniambia utamfuata The Road wakati unajua sasa The Road naye anapitia wakati mgumu.
Mm. Yeah.
Ushaelewa? Kwa uwezo ukasema unamtafuta mtu aliyoko kwenye nchi unamaliza shida zako, sababu yule mtu naye ana maumivu.
Mm.
Kwa sababu mimi nikwambia ukweli, mimi nikiwa napitia wakati mgumu kama huo, siwezi nikaja kwako, kwa sababu najua mwanangu pia nao unapitia wakati huo kama mimi.
Yeah. Mm. Mm. Yeah, of course. Yeah. Wakati huo, yeah.
Kwa hiyo nikija ni kama vile na kujazishia mafaili tu juu, kwa hiyo nazidi kama vile kukugandamiza.
Yeah.
Kwa hiyo nachokifanya mimi naichukua nalibeba mimi peke yangu.
Mm.
Mwisho wa siku laondoka tu, maombi laondoka lenyewe, maisha yanasonga.
Mm.
Sasa wewe unabidi usiseme maombi, kwa sababu najua uombi, ufanyi maombi.
Mimi mbona naomba chali yangu, mimi nasali kila siku ya Mungu.
Awe. We. Awe.
Eh. Na Jumapili nahudhuriaga makanisa yangu mwenyewe ambayo naendaga.
Kanisa. Kuna mwanangu mmoja tunaenda kanisani.
Eh.
Mmoja tu. Na yeye ni kwa sababu alipelekwa.
Mmoja.
Kwa sababu alipelekwa.
Yaani wewe hutaki kuamini kwamba mimi nasali. Sema ndio hivyo, unakuta kwa sababu tumezoeana au tunaishi hivi, lakini unakuta nasali mzee wangu kila
Jumamosi tumekesha wote.
umekesha na mimi wapi?
Sikiliza basi, Jumamosi tumekesha wote.
Ehe.
Tumerudi, tumekuja kuagana, wewe unaingia geto kwako, mimi naingia geto kwangu saa 12 asubuhi.
Mm.
Alafu niambie mwanangu ataamka kwenda we. Na hapo nakuta Jumatatu mpaka Ijumaa uko kwenye gonzo unakazika tu.
Mimi si nimewambia jamani, kuna muda huyu mzee anajichanganya.
Haya.
Anaingia kwenye line ambazo sizo.
Sawa.
Anaambia mimi narudi saa 12. Wewe mzee,
Sawa.
unakumbuka vizuri kama narudi na mimi saa 12?
Yeyote atakayesema post picture yake kwenye comment nitaposti. Nao picha yako atakayesema post na posti.
Wewe kwa hizo mara moja moja ambazo tunarudi wote asubuhi.
Yoyote atakayesema posti au sema su naweka.
Aya, hamna shida mzee wangu. Sasa twende moja kwa moja kwenye swala ambalo uliuliza.
Swali.
Umeona kuhusu namna ya kuzikabili hizo changamoto ya.
Changamoto yao.
Kwangu mimi naweza kusema kwamba kwa sababu mimi ninapokumbuka nimekuja hapa kama mwanafunzi, unaelewa? Kwa maana kwamba ukija kwenye hizi institute sasa hizi za kishule shule, mara nyingi kuna wao na hizi counseling center. Umeona hizi counseling center zipo kwa ajili kwa wanafunzi ambao maybe wanapitia hizo changamoto za kihisia na vile vile sometimes kifedha. Kwa sababu wana uwezo wa wao kuclaim iko kitu cha fedha kwamba kama kweli shida ikiwa ni kubwa. Umeona shida ikiwa ni kubwa wana claim fedha, unapewa fedha na haurudishi kwa sababu ni kama vile ni budget ya hiyo center yani kwa ajili ya wanafunzi ambao wanapitia changamoto ambazo ni ngumu sana, hawawezi kuzitatua kwa wakati huo.
Unapewa fedha.
Kwa maana kwamba ukienda kule nahisi hata Bongo nazo zipo hizi counseling center.
Zipo.
Kwa watu ambao maybe wana HIV, si unajua Watu ambao wana maradhi ambao yanawatia stress. Kuna wengine hata watu ambao wamepata majeraha ambayo ya milele, mfano ndio hizo disabilities. Umeona?
Sio HIV tu. Hata ambao watu ambao wanapata nini? Child abuse au family abuse wana hizo nani. Kwa hiyo hemu usiongelee HIV tu.
Yeah. Yeah, hamna shida mzee wangu.
Okay, turudi.
Mbona niko katika mstari huu ambao uko sahihi.
Bado uko skangaga.
Niko skangaga.
Basi nakubali.
Kwa hiyo sasa hizo counseling center zinatumika kama nisema hapo, sisi wanafunzi tukienda pale ni rahisi sana kusaidiwa. Na unasikilizwa, unasaidiwa vizuri. Na vile vile hata hospitali. Mimi naweza kusema ni mmoja wapo watu ambao nilipataga na changamoto, lakini hospitali kuna muda ilikuwa kama vile nipate ya mimi kunifariji kutokana na changamoto nilizozipata kisaikolojia au kihisia, kuniweka sawa. Kuna muda nikaona hili swala haliwezekani kwa sababu wanakutreat vizuri sana, wanakuambia bwana utapona, utakuwa hivi, itakuwa vile, usiogope, usijali, nini na nini. Kuna muda wanakuambia hii mbona swala limekuwa gumu, hili swala linakuwa liwe hivi. Mzee asikwambie mtu,
Hawezi kabisa kunani kukudanganya danganya.
hawezi kudanganya. Kuna muda yani ndio sisi binadamu jinsi tulivyo sasa, sijui ni sisi binadamu, ila hizi counseling center huwezi kukuta kwa sababu wao ni ambazo ziko design kabisa na sehemu husika. Ila masuala ya hospitali kuna muda wanakupa ile ukweli.
Wala wanakuambia ukweli.
Kuna muda wanakuambia ukweli bwana hivi na hivi. Hasa mimi nikishakutwa na matatizo au nikishapata majanga afu ukanipa ule ukweli. Unajua tunaweza kusema kwamba sisi unajua kuna muda mioyo yetu ni kama ya watoto wa kike. Umeona?
Sio moyo wako ni kama mtoto wa kike.
Kuna muda nimesema.
Kuna muda moyo wako ni kama
Basi ngoja nizungumze na ndugu watazamaji. Kuna muda bwana, kuna muda sijui kama nyewe mnapitiaga, kuna muda moyo wako na wao vile unatamani kusikia vile vitu ambavyo kama ukipitia changamoto kubwa sana.
mbona umeswitch? Mbona umebadilisha kauli yako?
Sasa nawaelewesha ili kwa sababu wewe ni mzee hujaelewa.
Wanakuelewa, wako smart. Ila wewe ulivyosema sisi, wewe na nani? Mimi sipo na wewe.
Hapo hamna shida.
Tuendelee.
Kwa maana kwamba yani kuna muda mioyo yetu inakuwa kama vile jinsia wenzetu ile kwamba unajifeel kwamba ukiniambia ukweli kuna muda fulani roho inauma. Unaelewa?
Unataka kudanganya.
Unataka kudanganywa yani wewe niambie tu neno lolote ambalo litanitoa mimi kwenye huo uwepo. Mimi of course nakutaga sana yani. Mimi na rafiki yangu mmoja hivi huaga naongeaga naye namwambia bwana mzee, mimi kuna situation ambazo za kweli usiniambie ukweli. Kwa sababu gani? Ukiniambia ukweli moyo wangu unagafilika. Umeona? Kwa mfano yani mfano nimefiwa na mzazi wangu au mzazi wangu kapata na jambo lolote la ajabu. Ukija pale yani tusizungumze hayo masuala ya wazazi wangu au tusizungumze hiyo situation. Tutafute story nyingine ili mimi nitoke kwenye huo uwepo kwa sababu sitaki kusikia, nikiusikia nitazidi kugafilika yani.
Huo uwepo ya.
Au kama unaweza yani fix mambo kwa mtindo unaojua wewe. Kutokana sikufichi bwana, ndugu zetu wazazi wetu tunawapenda sana, unaelewa? Yaani ukisikia taarifa yoyote, yani yoyote, either maybe amefanya jambo lolote huko, maybe amepelekwa jela au amenini, unajua yani hayo mambo yanatoka kasi sana kwenye kichwa chako. Kihisia unakuwa affected.
Bora itokee hivyo uwepo pale nyumbani. Inatokea hivyo upo huku. Ushaona? Unapata hizo habari ni muda ambao wao wamelala. Muda ambao wanaamka wanaingia kwenye mishemishe zao, wewe unaingia kulala. Chale yangu itakutafuna hiyo.
Ndio maana nakwambia sasa, nimekwambia kumbe ushaingia kwenye line tayari. Umekubali kwamba kuna
Sio nishaingia kwenye line. Mimi nakuelewa ila sikupenda ulivyosema sisi mioyo yetu ni kama watoto wa kike.
nimekwambia kuna muda tunajihisi kama wenzetu wanavyojisikiaga.
Kusema hivyo bana. Mbona usikubali tu?
Fresh nimekubali, lakini tutaona tu baadaye itakuwaje.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Turudi ni hizo counseling unazoziongelea za vioni tena za hospitalini, kwa sababu wale pale ni madaktari wanaongea na wewe tu.
Yeah.
Unaenda kabisa hivi unamwelezea mtu shida yako, kwa mimi napitia 1 2 3 4 ta na mnakuwa mna session kabisa, mna vipindi mnafanya mara kwa mara, na unamwamini yule mtu ana kifua.
Yeah. Yeah. Mara kwa mara. Kwa sababu gani? Ni tayari ishakuwa design, yani ishatengenezwa hivyo chuoni. Unaelewa? Ni kama vile utaratibu wa hospitali mzee, unaambiwa njoo kila Jumatano, kila Alhamisi.
Well, black man never go to the counseling. Hatuendi huko.
We haujawahi kukutana na changamoto ambazo zimezidi kipimo.
Mimi nilikutana nayo.
Kwa hiyo
Ilinitafuna,
sasa kitu kama hicho ni kupoteza muda.
lakini
Yaani kuruhusu kitu kukutafune, na kuna sehemu ambazo ziko kabisa zimetengenezwa. Sikufiche kila sehemu yoyote. Ndio maana sometimes mimi nasema mimi ni heri. Yaani ni heri sana sometimes ni heri yani nisiwepo katika ulimwengu Kama nikiwa ikishindikana mimi kukaa na watu au kwenda kwa watu kuzungumza baadhi ya vitu. Umeona? Kwa sababu gani? Mimi nahisi pale nikizungumza na kitu hata kama ni kweli ni swala la kiume au ni swala ambalo nitakuwa niwe na stamina, umeona? Kwangu mimi naona kama vile make sense kwa sababu vitakuwa vitanila ubongo, nitaanza kuwaza na uaga. Mimi nikiwazaga nawazaga vibaya. Nawaza ile hatua kwamba yani naweza nikawaza sasa, sasa bora tu nife au sasa bora tu nikajinyonge au kafanye, ni kwa sababu ya hivyo vitu. Ukijifanya unajitenga eti unakufa kiume. Mimi bwana hizo kauli bwana mimi waga nazipinga sana, eti unakufa kiume.
Mimi nimesema siendi counseling, lakini kuna maeneo yangu nikienda nakutana na stranger, tunapiga story.
Mm. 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 Mm.
Kwa mfano mwezi huu, mwezi wa sita, sio hivyo?
Ndio.
Mwezi wa tano nilikuwa niko Taipei, then nikaenda maji.
Mm.
Kuna mwamba nikakutana naye, mshikaji yuko poa tu, ni jamaa yule, ni rapper, ni msanii.
Mm. Ndio.
Mshikaji tumekaa tupige story, kwa sababu nishakutana naye mara ya kwanza, nimekutana naye mara ya pili. Mimi nilivyomuona nikamkumbuka, nikampa hi fresh, akaja tulipokuwa tumekaa, tulikuwa tuko wa Tanzania baadhi.
Mm.
Tunapiga story, piga story, piga story, piga story. Tukakuta mimi na mshikaji, maisha ambayo tuliyaishi au tuliyapitia ni kama vile yanaendana.
Mm.
Jamaa akaanza kuletea masuala ya kwenda sijui, oh bro, inabidi ukamwone cancer, uende sijui counseling, sijui na nini, therapist.
Yeah. Therapist, yeah.
Nikamwangalia. Nikamwambia kwa unasema, nikamwambia kwa sababu kuna 1 2 3. Nikamwambia sikiliza. Yaani mimi ninavyoongea na wewe hapa tayari ndo solve matatizo yako.
Mm.
Wewe hujajua tu. Siwezi nikaenda kwa mtu namwambia bana, unajua kuna mwanangu ilitokea hivi na hivi na hivi, labda humu ilitokea hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Mwisho wa siku nikisha kuja nikapoa, alafu ikatokea tu bahati mbaya wewe katika kupiga story au unamsaidia kijana mwingine apone, ukapiga story zinazonusu mimi, alafu nikaisikia.
Mm. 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 Mm.
Chali yangu mmoja ukaniambia nitumia sentence moja tu.
Mm.
Nitakujua ni kwamba ni mangapi ambao uliyaongea ile siku ulivyokuwa unaongea labda na Yuba. Unaelewa?
Mm.
Kwamba mimi ninachosema ni ile ile privacy haipo tena. Lakini huyu mwamba nilivyoongea naye, tupo katika mazingira ambayo yeye ana share, mimi na share, siulizi maswali ya kuniumiza au kufanya nifunguke.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nakumbuka alinipa mpaka kuna hapo fulani unafanya therapist ya online.
No.
Akaniambia bro, chukua download hii hapa, nika download iko tu hapo.
Mm.
Unaweka details zako na masuala ya mahusiano, labda kama ni maisha au ni nini nini, kila kitu unaandika.
Mm. Mm.
Lakini but still si mtu yuko anarani hiyo hapo au?
Mm.
Hey, kwa nini waamini?
Mi naweza kusema kwamba mi binafsi naweza kuzungumza kwamba mi wasiwasi na binadamu mara nyingi sana sina wasiwasi na watu ambao naishi nao. Mimi mpaka nikiamua kuishi na mtu au nikiamua kukaa na mtu, mi asilimia za kumwamini mtu kama nikikuzoea zinakuwa kubwa sana, unaelewa eh? Na kubwa sana, yani sana sana. Kwa sababu gani? Kama nilivyokuambia, mimi naamini kwamba kuishi mwenyewe au kuwa na sijui siri binafsi ni kitu ambacho mimi naona kama vile ni mythical, yani ni kitu ambacho yani ni kama vile nadharia ambayo ya uongo kwangu mimi hapa. Umeona, yani haijakaa sawa kwangu mimi. Mimi naona kwamba ma strangers unaweza ukawatumia, kwangu mimi unaweza ukawatumia vipi au vipi au kama vipi. Naona kama vile swala ambalo kwamba sasa yule stranger nimeongea naye pale, maybe kanipa kitu lakini akijafika mwisho. Mfano kaniambia kitu fulani, bwana fanya hivi fanya hivi, nimefanya hivyo fresh. Umeona? Kesho yake siona naye tena. Nahitaji muendelezo wa kile kitu, namtafuta nani?
No, kuna njia. Kwa mfano kama mimi nilivyokutana naye tukapiga story, tukabadilishana Instagram, bado tunatumiana message.
Mm. Mm. Mm.
Akituma message nikiona kwamba hiyo ni muda anaweza nikaijibu, najibu. Na mimi nikituma message nikiona ni muda wa kujibu, anajibu.
Mm.
Na najua kabisa ikitokea bahati mbaya, bahati nzuri, nimerudi kwenye eneo lile lile.
Mm. Mm.
Nikimtumia tu message kwa sababu anaishi karibu na lile eneo.
Mm.
Ananiambia tu bro, next time ukija hapa niambie, nitakuja tutapiga story.
Mm. Na mimi na mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwangu ninavyohisi mimi hapa, hiyo ndo njia yangu sahihi ya kudili na matatizo yangu hayo, kuliko kuja kumwambia mtu alafu unapata mwanangu naye ameenda akaambiwa, unajua Riziki, kuna mwanangu, kuna dogo alikuja hapa alipitia 1 na 2 3.
Mm. Yeah. Mm.
Tunakuja tunakaa tunapiga story hivi, wananiambia, unajua nienda kwa nani, labda kwa huyu nani, huyu daktari au counselor, akasema Mshikaji alienda pale alikuwa anapitia 1 2 3.
Mm. Yeah, ndio
Tayari mimi hapa kinarudi tena, matatizo yote yanarudi.
ndio unajua nini? Our counseling center wanachokifanya ni kwamba wanaleta matukio.
Usinirefy.
Ni kwamba wapo pale kwa ajili ya kukufariji. Na namna nzuri ya kukufariji mzee au kumfanya mtu ajisikie vizuri ni kumpa zile evidence kutoka kwa watu wengine. Mfano kwamba unaambia wewe umekuja tatizo dogo, kuna wenzako wamekuja zaidi ya matatizo hayo, lakini sasa hivi wametulia, maisha yao yanaenda, na kama sasa hivi wanatafuta hela na vitu vingine vinaenda. Ndio lengo la hao watu, kukufariji kwa namna ambayo wanakufanya kwamba yale matatizo uliokuwa nayo unayaona ni madogo au ya kawaida.
Ni madogo.
Umeona? Yaani kama umeenda, mimi sikufichi mzee. Nilipitaga hizo changamoto. Nilikuwa nikienda huko kwa hao matherapist, mfano kwa matabibu, mimi mara nyingi niliendaga sana hospitali. Kwa hiyo nikikaa hivi nikijisikia, nikienda hivi nikisikiliza, maana natamani niende yani kila siku. Unaelewa?
Na walikusaidia 100%.
Sio 100%. Alinisalimia, oh, eti walinisalimia. Walinisaidia asilimia sema, unajifanya niliu.
Walikusalimia. Sikiliza, walikusalimia.
Kidafari ushenzi ya kipo, hamna shida. Walinisaidia 80%. Maana baadaye mimi niliwakacha. Na nikaona kwamba kuna muda walikuwa wananiingilia maisha yangu binafsi. Nikasema hii sitaki. Nisaidieni zaidi mnavyoniona, kwa sababu nakuja hapa na changamoto yangu kichwani. Nimetaka mniingilie kwenye maisha yangu binafsi. Hilo swala haliwezekani. Maamuzi haya kuhusu maisha yangu nayafanya mwenyewe, lakini msinipangie. Kwa hiyo nyinyi nishaulini bwana, hivi nifarijini yani. Umeona? Ilifika hatua nipige hatua na nipige step moja kwenda step nyingine. Kwa hiyo bwana ndio hivyo. Au nimezungumza kuhusu counseling center. Vile vile wewe umesema kwa upande wako ni ma stranger. Na nimekwambia hapo, nimekutuonesha tu kidogo kuhusu marafiki. Mimi obviously sometimes waga natumia marafiki vile vile kuzungumza nao. Na nini nazungumza vipi na marafiki zangu? Mara nyingi sana kama unasema unaogopa sana, nahisi kwamba unaogopa kuongea na marafiki zako. Lakini mimi nimekuja kugundua kwamba naweza nikawatumia marafiki zangu in indirect ways. In terms nakaa naongea na yeye, si ndio? Tunaongea mara nyingi mimi na yeye, si ndio? Kuna muda nakwambia kitu kama story. Bwana kitu fulani kitu fulani. Huwezi jua kama iko kitu ni story au ni issue ya kwangu.
Hapo mtafute mtu mwingine, lakini unaongea na mimi ambaye ni haya mambo nayajua. Yaani unapokuwa unaongea, ndio maana unaona nakuangalia alafu nakuchapa maswali ambao kuchapa maswali mengi, najua wewe mwenyewe unakuja unajikuta umeongea kila kitu kimekaa sawa, alafu nasema naondoka kwa sababu najua mwanangu hapa shaka tayari yuko fresh.
Yeah, mzee. Kwa mara nyingi sana mimi natumiaga sana marafiki. Walezi sio sana kwa sababu walezi da. Kuna unaona
No, ndugu mara nani walezi hapana.
maana sometimes yani yeah, yani wako very strict, yani kuna muda yani wanaweza wakakufunga sehemu fulani, wakakwambia yani wakakuzuia kufanya kitu fulani.
Mama atanisamehe tu.
Na wakati kitu kama hicho mimi kwa umri niliofika mzee wangu ni kigumu kunifunga na kitu. Yaani nimekuja kuomba msaada, afu unanifunga na msaada wangu. Mimi hilo siwezi.
Ndio unaniongezea matatizo.
Unaniongezea matatizo.
Nimekuja tatizo moja unanipa mengine buku.
Mzee wangu. Ndio maana nikasemaga ndio hivyo, nikasema bwana niende maeneo ambayo najua mimi wakinizingua naondoka.
Sasa vipi?
Rafiki yangu akifanya, kwa sababu sometimes urafiki ni kwamba kwenye kusaidiana, ukiona unanizingua mimi naachana na wewe, lakini tunaendeleza vitu vingine. Sasa wewe kama ukiwa uko mbali na familia, wewe ndugu mtazamaji, au naweza kusema ma strangers au watu wowote ambao mpo sehemu tofauti tofauti, nyinyi huwaga mnatumia vitu gani au namna gani kwenye kusolve hayo matatizo yenu ya kihisia mnapokuwa mbali na familia zenu, especially wazazi wako au na wale ndugu wa karibu, mfano dada yako, kaka yako, vitu kama hivyo. Huwaga mnatumia namna gani ambazo ziko tofauti na nilizozitaja hapa na ndugu yangu hapa? Shuka kwenye comment hapo, andika afu tuambie unatumia namna gani. Hiyo itatusaidia sisi na itawasaidia na wengine kwenye kuelewa namna gani ya kusolve hayo matatizo ambayo mtu anakumbana nayo kipindi yuko nje na familia yake.
Nakabiliana nayo.
Sasa mzee, mimi bwana nina swali lingine bwana. Yaani wewe kwa jinsi ulivyokaa hapa Taiwan, umeona kuna vitu gani haswa au mambo gani haswa ambayo unapenda yani kuhusu yani the way maisha yako ulivyokuwa unaishi huku nje na familia yako? Yaani umetokea yani upo deep in love na hayo mambo kwamba familia yangu iko mbali lakini najisikia vizuri kwa sababu yani sasa hivi niko mwenyewe, yani kama vile najitegemea, kwa maana kwamba yani da wazazi wangu yani hapa hawanigusi, hawanipati, yani hawawezi yani kunifikia, yani vitu gani unapenda sana yani?
Mi nafikiri Nafikiri uhuru.
Uhuru.
Sio uhuru, uhuru.
Uhuru. Najua si watu wa ara wa ero.
No, lakini haitwi uhuru, inaitwa uhuru.
Yaani ulivyoongea hivyo, ndugu watazamaji washaelewa kwamba sitaki kutoa maelezo mengi.
Sawa. Ingia Google, andika uhuru inaandikwaje, watakuletea ni H ni U H U R U, uhuru.
Nyinyi mnatambulika kabisa, watu wa huko huko kaskazini mnatambulika wa kuchange herufi hizo alfabeti.
Aya. Kwa mimi naitwa nani?
We utajua mwenyewe.
Naitwa Liziki au Riziki?
Utajua mwenyewe, wewe utajua mwenyewe. Nisije
Siku ukiniita Liziki na kupasua utaamini. Bora watu uniite The Road hivyo hivyo. Kwanza wenyewe wanaitaga The Lord.
yaani umesikia? Kwanza sikiliza, mimi hapa umesema tu riziki. Riziki hatuitamki hivyo sisi. Yaani kuna ile lugha ambayo nikiitonesha.
No, hatusemi riziki.
Sikiliza, yani ndio nikwambie sasa. Yaani ulivyosema hivi kuna akili yangu, kuna kitu kimekuja kichwani kwangu. Sisi kuaga kuna baadhi ya majina zetu tunapoyatumia, tunatumia tunavyojua sisi. Ile ya tafsiri nyingine tofauti kabisa yani.
Mi nafikiri kitu ambacho ninakifurahia au nakipenda kwa maisha yangu yote ya kuwepo huku Taiwan.
Ndio.
Viko vingi, lakini cha kwanza ni uhuru. Na okay, hata nyumbani pia nilikuwa na ule uhuru, lakini sikuwa na ile 100% kwamba nafanya kila kitu ambacho nataka kukifanya kwa muda fulani. Lakini ukiacha uhuru, ile ukuaji kwamba nimekuja hapa nikiwa chalii, sasa hivi nimesha nakaribia kuzeeka. Kwa ni kama vile naona transformation ilivyotokea. Alafu kuna mama una changamoto ambazo nilikuwa nazipitia mimi mwenyewe, nazimaliza mimi peke yangu pasipo kushirikiana na familia yangu. Kwa hiyo pia nayo imenifanya najua kwamba kumbe basi kuishi mimi peke yangu mbali na familia yangu imekuwa ni nani, ni faraja, imekuwa ni bahati nzuri. Kingine, thamani ya familia, thamani ya marafiki. Ushaona? Kwa sababu pengine ningekuwa niko nao labda pengine kama mshikaji wangu Dizo, labda tusingekuwa karibu kama tulivyo na washikaji wangu kibao ambao mimi kuwepo kwangu mbali huko kujitegemea peke yangu nanifanya mimi niendelee kuwapenda, nione thamani yao. Kwa sababu ni washikaji ambao watakucheki kwamba unaendeleaje au mambo yanaendaje huko, sijui nani, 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 na nini. Kwa hiyo nafikiri vitu viko vingi, lakini ukiviacha vyote, cha langu uhuru. Mimi kuna ambao nawaona uhuru wangu ninavyotumia mimi na ujua mwenyewe, lakini kuna ambao nawaona wanavyotumia uhuru wao. Bwana.
Umepitiliza au?
Najiuliza, hivi wewe ukarudi kwenu leo, au hizi social media kila siku una post hivi, uko hivi, uko vile na nini na nini na nini, ukarudi kwenu leo, nitamuona mtu huyu huyu ambaye namuona Taiwan? Kwa sababu unajua usifeki. Na mimi nafikiri kingine ambacho nakifurahia ni kwamba nimekuwa real, nimekuwa open. Sifichi chochote. Mimi hata nikirudi nyumbani maisha yangu yatakuwa ni hivi hivi. Kwa sababu gani? Si kuishi maisha ya kumdanganya mtu mimi niko hivi.
Yeah.
Alafu nirudi nyumbani nianze kuigiza kama akina Marehemu Kanumba, sio akina nani. Chalangu utachoka after 1 week. Baada ya wiki umechoka.
Yeah, mzee utachoka.
Kwa sababu maisha uliyoishi 8, 6, 7 ukiwa nje ya nchi na maisha ambayo unaenda kukaa pale hata kama hauko kwenye elfu moja na wazazi wako, lakini unajua sasa baba yangu mama yangu muda wote anaweza akaniona.
Umechoka mzee.
Chala yangu utateseka. Unajua utateseka.
Ah, kweli mzee.
Hakuna kitu kizuri kama mtu kuishi maisha yako halisi kwamba mimi huyu ndo the road, huyu the road, huyu the bad man, huyu ni bad man. Sasa wewe igiza maisha alafu turudi nyumbani tutakutana. Kwa hiyo nafikiri uhuru, thamani ya marafiki, kuwa real, usifichi chochote, siongopi chochote, lakini pia nafikiri kuwa mimi tu. Yaani kuwa mimi tu, nafikiri ndo ambacho nime nani.
Yeah. Unajua ukiwa mbali na familia kuna watu ile wajifeel proud yani kuwa wao kama wao. Unajua mimi nasema kwamba na vitu ambavyo viko ni vya msingi sana kwenye maisha ya binadamu. Unajua kuna muda ukijihisi kwamba sasa hivi mimi mwenyewe naweza nikajitegemea, naweza nikapiga hatua, ni jambo la kupendeza hilo.
Kwa sababu gani? Unawapunguzia mzigo wazazi, umeona?
Kabisa.
Unawapunguzia mzigo ndugu, majamaa na marafiki. Kutokana tu wewe mwenyewe jinsi umeamua acha niishi maisha yangu. Sitaki sasa kufanya hayo maigizo ambayo unasema wewe. Unajua ukiamua ile kuacha vitu vingine vyote ukaishi maisha yako, hayo maigizo yanakuwa yani kama vile ni kama kitu ambacho hakiwezekaniki au kitu ambacho yani kukifanya nakuwa ni ngumu sana.
Hakiwezekani.
Kutokana sasa hapa ndo hatua zangu zinaanza. Chana zile hatua ambazo nilikuwa nasukuma sukumwa. Mara riziki fanya hichi, riziki fanya hichi, usifanye hichi. Hapa nakuwa aha, hiki natakiwa nikifanye, hiki natakiwa nisikifanye. Hakuna mtu anayekuangalia, ni wewe mwenyewe.
Wewe ndo kiongozi wa maisha yako, kwamba nikifanya kitu hichi matokeo yake ni haya.
Eh. Yeah.
Niseme nikifanya kitu hichi mamangu kule Tanzania, babangu kule Tanzania akikiona atanichukuliaje mimi mwanae?
Mm. Mm.
Nini maana ya wewe kuja huku kujitegemea? Ni ili ukue.
Yeah.
Sasa kama huwezi kujiongoza wewe mwenyewe katika maisha yako ya kila siku, unategemea kwamba niishi kwenye ule mwavuli wa kauli ya baba yangu, ya mama yangu, ya kaka yangu, ya dada yangu, alafu ili hali ikifika saa 2 au saa ngapi usiku tunakuona the real you.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Chali yangu, mimi kwangu it makes sense.
Ah. Mimi kwangu hiyo make sense mzee.
Hata kidogo.
Yaani inakuwa inachanganya kwa sababu gani? Unajua mimi kwanza sipendage, sipendi katika maisha yangu nikiwa na rafiki ambaye ana fake sana uhalisia wa maisha ambayo yapo.
Mimi nitajua hata mimi mwenyewe pia unafiki urafiki wangu.
Ya ndio hivyo yani.
Lazima iwe hivyo.
Lazima utajua hivyo. Yani, na mimi ndio maana sometimes nakuwa naambiaga watu yani kuna muda, kuna marafiki baadhi yao na nao kulikuwa na mbona hao kama sio maisha yao wanajaribu kuyafanya, yani wanajaribu kuyafanya lakini sio maisha yao. Na mimi naamwaga tu waga nasemaga mara nyingi sana kila nikiendaga sehemu wanasemaga jamani mnafiki sana. Kutokana na nini mzee? Kutokana kuna muda naona kabisa huyu mbona kama anaigiza. Mimi rahisi sana kujua kama unaigiza maisha. Sababu mimi niko real sana, kama kitu fulani sikipendi nitakwambia ukweli.
Kabisa.
Sipendi. Kwa hiyo mimi sasa nikiona kuna kitu kabisa wewe hapo si interest zako na unakifanya. Alafu nikuangalia na mbona kama huyu jamaa anakiforce tu kwa sababu hivi na hivi. Mimi waga naonaga ni bora na mimi napita humo humo yani. Napita humo humo na kuangalia. Lakini mimi na maisha yangu yale ambayo mimi naambiaga tu sibadilishi. Kwa sababu gani? Nikibadilisha natoka nje ya mifumo ambayo mimi mwenyewe maisha yangu nafikiria hapo baadaye. Kwa hiyo naamua nipite kwenye njia hiyo moja. Sasa sijajua wewe kama na wewe una hizo principle kukutana na marafiki.
Mi ukiwa unaniigizia, mimi sinachukulia ni mshikaji wangu, alafu najua unaniigizia.
Eh. Eh. Mm.
Unajua ninachofanya nini?
Unafanyaje?
Mimi nasogea mbali, nakaa kwenye kona na kutizama jinsi unavyoteseka. Kwa sababu unateseka.
Mimi sikage. Mm.
No, mimi kwa sababu nikikwambia najua utanibishia, utanidanganya.
Mm.
Nachokifanya nakupa muda mchache sana.
Mm.
Ndio maana nikasema nakuangalia unavyokuwa unateseka.
Mm.
Kwa sababu kadri unavyozidi kuteseka, uvumilivu unazidi kufanyaje kupungua.
Mm.
Mwisho wa siku umelipuka. Alafu mimi ndo narudi. Nakwambia sasa maisha tunaishi hivi.
Ah, kweli ese mzee.
Sawa. Na kuacha kwanza uteseke, kwa sababu nikikwambia utamfanyia mtu mwingine, mtu ambaye atakuwa ataingia mkenge.
Mm. Ah.
Kwa hiyo mimi nakuacha kwanza teseka.
Eh. Mwanangu sasa hivi tuna roho, ndio maana nasema sijui kuna muda wewe najifikiria yani au mimi niko tofauti. Mimi mwanangu, mimi hata ukiwa unafanya ujinga kiasi gani, hata nikiona kabisa unapitia majanga kiasi gani, jambo lilishanifikaga mimi, yani nikishaliona hivi mzee, hata kama tulikuwa tumepigana au tumegombana, mimi mzee wangu, mimi kuona matatizo na hang out yani hivi matatizo na hang out mzee siwezi. Yani naona kabisa mshikaji unateseka, ah mzee wangu mimi siwezi. Ni bora hata
Sasa kuna kuigiza maisha sio kuteseka, ni kujitesa wewe mwenyewe.
eh. Yeye anajitesa yeye mwenyewe, lakini sasa mimi lazima nikwambie, kwa nini unajitesa?
Mimi nakuacha wewe.
Unakubali kujitesa?
Kwa nini unataka? Kwa sababu unataka nani? Unataka uwadanganye watu.
Eh.
Nakuacha kwanza uteseke.
Mm.
Na kwa pia jana Mwenyezi Mungu nakuacha kwanza unateseka.
Mm.
Ukishateseka sasa, najua sasa umeigiza wewe, fika mahali umeangukia pua, unarudi.
Eh. Mm. Ah.
Na nakwambia sasa sikiliza.
Sema nimegundua ndio wale wazee wa zamani wale. Mtoto akililia wembe.
Unampa. Shida sio unajua kwa sababu gani?
Mm.
Kama ningekusaidia mapema, unaenda utakuja kumuumiza mtu mwingine baadaye.
Mm.
Mimi ninachokiangalia, umia kwanza wewe, ili next time ukienda kumfanyia mtu mwingine ujue maumivu yanavyokuwa.
Mm. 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 Ah.
Unaelewa?
Mm. Ah.
Umia kwanza wewe, alafu next time, kwa mfano sasa hivi mimi hapa nikakupiga ngumi.
Eh. Mm.
Najua sasa nikikupiga ngumi maumivu utakayopata kwa sababu gani? Mimi tayari nishapigwa ngumi.
Mm.
Ushaona?
Eh.
Au nikakulamba kofi la hapa kwenye uchogo.
Mm. Ah.
Najua maumivu yako sababu gani? Nishapigwa hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo unajua nikimpiga hiyo basi hivi maumivu ambayo atakayopata yeye yawezekana yasiwe sana na kwangu, kama na force nitakayotumia stili ni maumivu.
Mm. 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 Ah.
Sio, unaelewa?
Mm.
Kwa mimi nakuacha kwanza teseka, kwa sababu unajidanganya mwenyewe nafsi yako, alafu njoo mjini nitakwambia ukweli jinsi ya kuishi.
Yeah. Yeah.
Na mimi kuna watu naangalia, nafikiri mimi natulia kutoka zangu kwenye kona.
Eh. Eh. Ah, mwanangu mimi ngoja nizungumze kitu moja. Hakuna kitu ambacho nakichukia katika maisha yangu kama changamoto na shida. Yaani mimi katika macho yangu hivi ya kawaida au fikra zangu, hivyo vitu vinanichanganya sana kwa upande wangu na kwa upande wa mtu mwingine. Yaani nikiona tu kuna shida au changamoto, yaani mzee mimi haijalishi. Yaani nikiona na naweza kukusaidia au kukufanyia, mi rahisi sana mtu hata kama tukiwa tumekosana, hata kama tufanya jambo lolote baya.
Wakati mwingine unamharibia mtu katika kupata marafiki, kwa sababu anaishi vile anavyotaka kuishi kwa sababu ya kikundi fulani cha watu wamekitarget.
Ah. Mm.
Kwa hiyo utakavyoingilia katika mipango yake ni kwamba unataka umfanye ateseke peke yake hapa duniani.
Nah. Acha yangu kichwa kina naongea tu kweli. Kuna siku nishakutana na situation ambayo ilikuwa ni ya kimahusiano. Mzee, naona kabisa huyu mtu anapitia changamoto. Afu wako wawili. Afu ile changamoto kwangu mimi binafsi hakuna kitu ambacho sikiwezi, nahisi niko very weak. Sipendi kumuona mtoto wa kike akiwa analia.
Hamna mtu anapenda mtoto wake analia.
Umeona? Yaani hata kama na kuhadisia ni kwamba hata kama nikiwa sijui. Umeona? Hata kama ile moment ambayo wewe unambembeleza. Yaani kama mfano uko na mpenzi wako unambembeleza. Mimi nikiona anaendelea kulia. Wewe unambembeleza sawa, anaendelea kulia. Mimi bado pale bado moyo wangu still unaniuma yani. Huyu jamaa kashindwa kumbembeleza hapa anyamaze haraka. Yaani unambembeleza pale lakini pale mimi bado roho inaniuma. Mimi nataka mwanamke yani hata kama yani mbembeleze anyamaze. Na mimi viazi hiyo njia natumia sana kwa watu wa kike.
Na hutaki kujua hata sababu ni nani.
Sitaki kujua sababu nani. Yaani mimi nikifika, wewe unajua mimi nikifika hata kama sijui kesi ni ya nani. Najua hilo swala unalielewa. Mimi nakufuata wewe yani. Hata sijui mwanzo umeanzia wapi. Nikiona mtoto akiwa analia nakufuata ambaye umenyamaza. Naanza kuongea unampa kauli gani wewe mpaka anashinda kunyamaza? Wewe kwa nini unamfanya analia, endelea kulia? Unatakiwa ni at the moment akiwa anaanza kulia, pale pale usovu asiendelee kulia. Mimi sipendi yani, hata, yani sipendi hiyo hali katika maisha yangu initokee au niione. Ndio maana nasema sipendi yani mimi kuona shida au changamoto muda wote yani anytime yani. Yaani hata sekunde yani sitaki kuziona yani katika macho yangu. Sababu mimi nachukia sana. Sio kwa sababu maisha niliyopitia huko.
Nafikiri ndo sababu. Sasa sikiliza, sababu shida ya mimi na wewe tukikutana tunazungumza sana.
Mm. Yeah.
Tunazungumza mpaka inafika hatua hata aliyeko nyuma ya kamera mwenyewe anafika, acha watamaliza kweli hawa. So walikuwa wote huko nje.
Mm.
Walikuwa wote jana, mbona ndio bwana wamekata tena wanaongea tena.
Mm.
Sasa cha kufanya ili tusiwachoshe nani watazamaji wetu.
Yeah. Watazamaji.
Nafikiri kama wewe unaishi peke yako, unaishi mbali na familia yako, unajitegemea, hebu ingia hapo kwenye comment, tuambie ni kitu gani hasa unakipendelea au una enjoy bana.
Yeah. Mm.
Mimi napenda ninavyojitegemea peke yangu hivi, kuna 1 2 3 4 5, naishi na amani sana. Ushaona?
Mm.
Lakini pia nafikiri kuna sasa tunaishi nao mbali, si ndio hivyo?
Ndio.
Tunaishi nao mbali. Na wewe kama wewe unawezaje kuhakikisha kwamba mimi kama Yuba still nina uhusiano mzuri wa karibu na familia yangu ambayo iko mbali na mimi ndani ya miaka 5?
Mm. Mm. Mm.
Na isitoshe utofauti wa masaa tuliko nao masaa 5.
Mm.
Kwa mfano kwetu sasa hivi hapa ni saa 4, kwao kule ni saa 10 jioni.
Mm.
Kwa hiyo which means ni muda ambao tunatakiwa tu tumelala.
Mm. Yeah.
Lakini kute sasa ndo hivyo unataka una mahusiano mazuri.
Mm.
Unadumishaje uhusiano huo?
Bwana, kudumisha uhusiano kati ya mimi na ndugu zangu au na familia yangu ambayo iko mbali na mimi bwana. Mimi kusema kweli naona hilo zoezi kwangu mimi limenishinda. Hilo zoezi la kudumisha limenishinda yani.
Chalago hapo unataka uje kuoa na mke na watoto. Alafu imagine unakuwa nani dereva malori. Kazi unayo.
Chali yangu kudumisha limenishinda. Mimi bwana waga mimi naongeaga mimi kama kwenye black nasema naongea vitu black, kwenye white naongea vitu ambavyo viko white yani. Unaona? Mimi nazungumza kabisa. Umeona nini? Mimi naambia kabisa bwana.
Hii tofauti ya masaa au hii tofauti ya muda ambao niko nayo huku, kwangu mimi binafsi naona kama vile ni changamoto.
Mm.
Umeona? Kwa maana kwamba hata kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya vitapungua tu obvious. Msitarajie ni kutoka kwangu.
Mm.
Kama tulikuwa tunaongea mara kwa mara nilivyokuwa huko, huko iko na tofauti. Kama tulikuwa tunafanya vitu vingi tofauti tofauti na nyinyi, huku itakuwa ni tofauti. Kwa maana kwamba tunaweza tukawasiliana mara chache sana.
Mm.
Umeona? Na nahisi kwa kwangu hivyo mkweli na kusema hivyo imenisaidia sana kutokana hata wao wenyewe mara nyingi sana huaga tunatafutana kwa nadra sana.
Mm. Kwa nadra.
Umeona, wanakuwa nao wanaamini. Na mimi huaga naamini hata sometimes nitakapokutana nao hapo kama kuna kitu chochote ndo naongea nao muda mwingi sana, natumia muda nao mwingi sana kuongea nao. Lakini sio ile kwamba naongea nao sana, yani mara kwa mara. Mpaka kuna kipindi fulani nilikuwa na rafiki yangu mmoja akaniuliza, "Wewe mbona sijawahi kusikia ukiongea na familia yako?" Nikamwambia hamna, mimi familia yangu nilivyokuja huku nimezungumza nao vizuri sana.
Mm.
Umeona? Na nahisi niwaelewa na watu ambao naamini familia nyingi niwaelewa ukiongea nao kuhusu changamoto ambazo unakutana nazo au changamoto ambazo wewe hauwezi kuendana nazo. Kwa maana mimi kwa the way ninavyoweza kudumisha uhusiano wangu na wao huko nyumbani ni kwa mfumo wa kwamba tukikutana mara nyingi sana. Unajua mimi niko very positive mzee. Kama nilivyokuambia sipendi changamoto.
Mm.
Huwaga naongea yote kwa mfumo ambao uko very positive. Na mimi naweza kusema kwamba familia yangu ni watu ambao sijajua kwenye familia zingine, watu ambao wanafurahia sana mimi ninavyoongea nao at least kwa mwezi mara mbili au mara moja. Umeona? Kwa mwezi.
Chala kwa mwezi mara mbili au mara moja.
Ya kwa mwezi mara mbili.
Hapo unaongea familia ni dada na kaka au
Yaani naongea na wote. Umeona? Kwa sababu gani? Mimi ninachotaka kwamba
mpaka mwenyewe nimechoka. Mimi nilikuwa ni mamako ningeshakata tamaa.
hamna. Kwa sababu gani? Nimekaa nao muda mrefu sana. Mimi binafsi nimekaa nao muda mrefu sana. Kwa hiyo hata mimi naona kabisa, yani naambia mama, nimekaa na nyinyi muda mrefu. Mazingira ambayo nimeishi na nyinyi, mmeona the nilivyokuwa naishi. Na mimi waga sibadilishagi maisha.
Mm.
Wanavyoona mimi leo nimevaa shati hili, nikasema nitaonana nalo mpaka nitakaporudi. Otherwise mambo labda zije ziungue moto au vipi. Kutokana mimi waga napenda kuwa real.
Mm.
Nilipotoka nyumbani ndo hivyo nitakavyokuwa huku huku. Sibadilishi system yoyote. Siku nitakapoamua kubadilisha, huwaga mimi nawaambia, bwana, na leo mama yangu mpaka leo anaamini, anaambiaga watu, huyu akiamua kubadilika na anabadilika ile moja kwa moja. Yaani kwamba sio kwamba anaweza akalemba akasema eti kwa sababu wazazi wangu wako hivi, no. Yaani kwa sababu sasa hivi nataka nibadilike, naongea nao kabisa. Mimi mabadiliko yangu yote ya maisha yangu huwaga naongea nao. Bwana nataka nifanye kitu fulani. Siongei nao mara kwa mara, na mara nakuwa positive. Nikiongea nao mara moja na niwaelewa vizuri. Ndio maana kwanza sipati shida.
Mm.
Na wao wenyewe hawapati shida na mimi kuongea na mimi mara moja kwa mwezi au mara mbili kwa mwezi, hawapatagi shida. Kutokana tunaelewana vizuri na tayari washanifahamu na mimi nishawafahamu. Mimi ninachojaribu kwamba kuonyesha kwamba ni vizuri kuongea nao mara kwa mara, lakini kwangu mimi na avoid zile interaction kwamba kujua kila kitu kinachoendelea nyumbani. Unaelewa?
Mm.
Ndio maana nasema nadumisha kwa sababu ninavyokuwa hivyo positive, alafu ku avoid hayo mambo ya kujua kile kitu kinachoendelea nyumbani inanisaidia mimi kujijenga kifikra na vile vile kujijenga kwenye malengo yangu ambayo natarajia hapo baadaye, tofauti na kuwasikiliza wao sana. Unajua unapoacha kufuata malengo yako, uamue wasikilize familia yako, inakuwa inakuletea ukakasi baadaye. Unakuwa unawaza ngoja nirudi nyumbani nikasome matatizo ya nyumbani kwetu kwanza.
Mm.
Au ngoja nirudi nyumbani nikafanye. Hata kuna zile pressure ambazo wanakuletea, unakuwa mfano kama sasa hivi una miaka mingapi Riziki? Au Zelodi una miaka mingapi? Una miaka 30.
Mm.
Mwanangu inakuwaje? Ufikiri kuoa?
Mbona ulete mjukuu? Sio nini nini?
Umeona tena mjukuu? Umeona eh? Sasa mimi sasa ukishaanza hayo mambo ndio maana nakwambia kwa wao wanahisi hivyo, lakini kwangu mimi hapa sihisi hivyo.
Mama kausha. Kausha kwanza.
Mimi mara nyingi sana nikizungumza nao ndio maana sana sijipi muda mwingi sana wao kutokana na avoid hayo mambo, kwa sababu wao wanatarajia vitu viende according to na wao wanavyohisi, lakini mimi tayari na mipango yangu.
Mimi nikijazia hapo. Watu wengi wanafeli kwa sababu wanashindwa kuwa wakweli. Kuwa mkweli kuanzia mwanzo.
Yeah.
Ushaona? Mama, najua niko mbali na wewe, lakini sasa hivi labda nataka kufanya kitu fulani.
Yeah.
Nakumbuka mimi hapa naanza kusokota nywele, nampigia bi mkubwa wangu simu namwambia. Akaniambia okay, hamna shida. Nikatoboa masikio. Akaniambia hamna shida. Nikamwambia kwa nini unaniambia hamna shida? Akaniambia sikiliza, wewe hata ufanye kitu gani utabaki ni mwanangu na najua unaheshimu kila mtu, unaishi na watu vizuri. Kwa hiyo kubadilisha nani muonekano wako haimaanishi kwamba eti wewe umebadilika umekuwa mtu mbaya. Na nafikiri hicho kilimfanya atoe hiyo kauli kwa sababu gani?
Mm.
Huyu yuko mbali, angeweza akafanya vitu vyote hivyo pasipo mimi kuniambia, lakini kaniambia kabla hata hajaamua kufanya maamuzi.
Mm. Mm.
Ina maana tayari kuna heshima bado iko ndani ya mimi na yeye.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri watu wengi wanashindwa kwa sababu wanaongopa. Ama mimi saa hizi naenda kulala, kumbe hapo kachukua blanketi kajifunika hivi, ndani kavaa nguo za kwenda club.
Mm. Eh. Ah.
Simu ikikata video katupa, taxi iko wapi?
Eh.
Imefika. Wow, wameingia club, ushaona?
Eh.
Lakini ukimwambia bi mkubwa wako, unajua bi mkubwa anajua mimi sometimes weekend natoka na washikaji.
Mm. Mm. Yeah.
Anakupigia simu, uogopi ukimbilie chooni kwenda kuongea naye, unapigia simu, mama, niko na washikaji zangu tumekaa mahali tunapiga stories hapa na pale, lakini pia unajua maji ya goldi.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Ambia, basi hamna shida, kweni makini tutaongea kesho.
Mm.
Mimi huyu angeweza kunidanganya nimelala au naangalia movie au kuna kelele, lakini kaniambia ukweli.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa ambacho mtu anaweza kufanya kudumisha uhusiano mzuri kwa yoyote ambao uko Taiwan, uko nchi yoyote, kuwa mkweli kwa familia yako.
Mm.
Kama nilivyosema, usiigize, utachoka.
Usiigize. Utachoka. Na maigizo yana mwisho mzee.
Na wanajua kwamba sasa hivi Yuba ananidanganya.
Anadanganya yeye.
Wanajua, sema wanakuacha sababu watakuja kukukamata. Na wakisha kukamata, uaminifu unakufa. Kwa sababu sema miaka yote hii ulikuwa unafanya haya mambo, sio umeanza jana.
Ya, ila kimsingi tu wanasemaga wenyewe Waswahili, unajua ukweli unamweka mtu huru.
Kali yangu. Kuna wakati unaongea point, umeanza kukua au ni ndevu zinaanza sasa hivi kujaribu kukaa
Sio ndevu.
kwenye muongo mzuri, kwenye muonekano mzuri ndo maana.
Umesikia? Ah, hamna, sio ndevu mzee wangu. Unajua mimi kuna muda nikikaaga hivi na watu naangalia na vitu gani ambavyo naweza nikazungumza au namna gani naweza nikazungumza kila mtu aweze kuelewa au aweze kuwa na ufahamu mzuri zaidi. Unajua bwana, tunaishi bwana mzee, sio kwamba tunapoteza yani au tunafanya vitu ambavyo viko vibaya sana au vitu ambavyo havina msingi au havina tija kwenye maisha yetu. Sisi tunaishi na Mwenyezi Mungu. Mimi waga naamini sana kwenye Mwenyezi Mungu, hata kama mambo yako ya ajabu nao niambia kwamba eti achana nayo hayo. Mwenyezi Mungu anatusaidia sana.
Mimi nasemaga Mungu ni wa wahuni. Kwa sababu sisi mimi siendi kanisani kila siku.
Aya. Mm.
Alafu yani let's say mimi labda naenda kanisani kila siku, kila Jumapili niko kanisani naimba kwaya.
Mm. Mm.
Alafu mimi ndo mkuu wa kusengenya watu kimdomo, kusema watu vibaya.
Yeah.
Huyo Mwenyezi Mungu ambaye atanisikiza mimi hapa kwenye maombi yangu atokea wapi?
Mm.
Lakini mimi hapa naishi maisha yangu ya ukweli.
Mm.
Nikijua mwanangu yuba ana shida, niko pale kumsaidia.
Mm. Mm.
Fulani ana shida, niko pale kumsaidia. Na nafanya hivyo vitu, naambia mtu kausha, usiseme sehemu, wewe tulia, mimi naongea na Mungu wangu tu. Kwa hiyo nasemaga Mungu ni wauni kwa sababu gani? Sisi tunaonyesha ukweli wetu kutoka moyoni na kusaidia. Sitoki kwenda barabarani kutangaza kwa watu, Yuba alikuja kwangu alikuwa na shida 1 2 3, au fulani alikuja kwangu alikuwa anapitia wakati mgumu hivi na hivi na hivi na hivi. Hapana. Nafanya vile kwa sababu gani? Lile ndo kanisa langu, yale ndo maombi yangu.
Mm.
Kwa nasemaga Mungu ni wa wahuni.
Ah, kweli aisee. Mungu ni sio wauni, Mungu ni watu wote. Ila wauni mnapenda sana kujitanguliza mbele.
Tumepewa asilimia 100, wao wengine wamepewa asilimia 75.
Ila sasa hamna shida. Sasa mzee bwana, tumeongea mengi, si ndio? Sasa wewe mfano au siwezi kusema kwamba ni mfano. Unawezaje au unatoa ushauri gani kwa mtu ambaye au yaani naweza kusema unatoa ushauri gani kwa mtu ambaye anatarajia kuondoka eneo ambalo alilopo, aidha na wazazi wake, ndugu zake, kaka zake au dada yake, akaenda eneo lingine kwenda kufanya maisha, aidha kusoma, kufanya kazi, maybe anaenda kuoa, umeona, ambao atakuwa mbali na watu ambao amewazoea hapo mwanzoni. Unawashauri nini? Umeona, kwa wewe mtazamo wako wewe unavyoona kwa ulivyokaa hapa Taiwan na utakavyoendelea kukaa Taiwan, maybe unaweza ukaenda nchi zingine, na hizi situation ziko, sisi binadamu tuna situations, ndio maana nakwambia kuna muda ulivyokuwa unaongea ni kama vile tunafanana fulani hivi kwenye kimtazamo au kwenye kimaoni au kwenye baadhi ya vitu ambavyo tunaishi navyo. Wewe unawashauri nini watu ambao wanatarajia kufanya hayo mambo?
Mi ambacho naweza nikasema ni kwamba, ngoja kidogo. Ambacho naweza nikasema ni kwamba
Mm.
Ushauri ambao naweza nikawapa, cha kwanza utakuwa ujue kwamba ninapoenda naenda kukaa peke yangu.
Mm.
Napoenda familia yangu haitakuwepo. Kwa hiyo kuanzia kwenye akili yako lazima ujiandae.
Mm.
Kuna wakati ambao utakuwa unaupitia, alafu unatamani mama yako, kaka yako, dada yako, mjomba wako au baba yako awepo pale, lakini hayupo.
Mm.
Ni mpaka uchukue simu umpigie. Na at the same time kwa wakati huo huo unaweza kupiga simu akawa hana bando.
Mm.
Ushanisoma?
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri cha kwanza ujiandae kwamba mimi naenda kujitegemea, mimi naenda kuwa ndio msimamizi na kiongozi wa maisha yangu.
Mm.
Cha pili, ukishajua kwamba unaenda kujitegemea, wale watu ambao unajua sasa nikiongea na fulani aninyoshei kidole kesho au aweke karibu.
Mm. Mm.
Kwa sababu kuna wakati utakuwa unaupitia unatamani kuongea na familia, uwezo inabidi uongee na fulani. Kwa yule mtu ambao unajua sasa nikiongea na fulani mambo yangu yatakuwa yako ni confidential, haiwezi yakawekwa sehemu yoyote.
Ndio. Ndio.
Huyo mtu mweke karibu. Chagua vitu gani unaweza ukaongea na familia yako, kwa sababu usiwape pressure.
Ndio.
Ukiwapa pressure wako nyumbani Tanzania au Kenya, Uganda au wapi, wewe huku inakuja pressure zaidi ya mara mbili yale ambayo ulikuwa uko nayo.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Wataanza kupigia simu kila wakati. Wakati wanapigia simu kila wakati, kinachokuja kwenye akili yako ni kwamba ina maana kule basi nao wanateseka, kujua mimi huku nateseka.
Yeah. Mm.
Sio, unaelewa?
Mm.
Mimi nilikuta kuna issue fulani nilipitiaga, nikaongea na bi mkubwa wangu. Bi mkubwa wangu akaenda na sister zangu akawaambia, unajua nyinyi hapa mna nyumbani mna amani, mna furaha sana na nini na nini.
Mm.
Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia, ndugu yenu yuko kule alipo, ana baba kule, ana mama, ana nani, ana nani, ana nini.
Mm.
Anapitia sasa hivi, anapitia wakati huu na huu na huu na huu na huu, lakini anashindwa kuniambia mpaka sasa hivi amepitia, amemaliza mateso yake. Chali yangu walianza kunipigia simu karibu kila siku.
Mm. Eh.
Nikabidi mdogo wangu wa kike nikamwambia, msikia kausha. Mwacheni. Mimi niko sawa. Yeye hii alishapita hayo, kausheni. Ushaona? Kwa sasa ile pressure mimi ikawa tena ni too much.
Eh. Mm.
Kwamba kwa nini niliwaambia kwamba napitia wakati fulani.
Yeah.
Kwa lazima tuchuje vitu vya kuambia.
Mm.
Kama ni kitu ambacho akiathiri maisha yako, akiathiri familia yako, unajua sasa nikiongea na fulani anaweza akanisaidia, ongea naye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo chagua vitu vya kuongea nao.
Yeah. Mm.
Kingine, kuwa na moyo mgumu tu.
Ah.
Kuwa na moyo mgumu. Kuwa na moyo mgumu nikimaanisha kwamba jua kwamba nikipita
Kuwa na moyo mgumu unazungumza kwenye jenda zote au unazungumza kwenye jenda moja?
jenda zote, usiwe ni mtoto wa kike unapitia wakati mgumu, unakuja unanililia mimi riziki the road, na mimi napitia wakati mgumu, alafu mimi nakusikiliza, alafu unaniambia sasa nifanyeje?
Ah. Mm. Mm.
Mbona uniambia cha kufanya?
Ila mi naona kwa jenda za wenzetu inakuwa ni ngumu sana mzee. Unajua kuwa mgumu mzee nahisi ni ngumu sana kwa wao.
Chali yangu, wajitahidi.
Wajitahidi yani.
Wajitahidi.
Mm.
Na sisi watoto wa kiume usimwambie girlfriend wako kama unahitaji emotional support.
Mm. Mm. Mm.
Usimwambie kama unapitia wakati mgumu.
Mm.
Chali yangu, majibu utakayopewa.
Mm.
Majibu utakayopewa.
Sasa majibu ya kufariji hayo.
Akakwambia, sasa kwa nini ulifanya hivyo? Sasa serious, nimekwambia kwamba napitia wakati mgumu, kwa nini nilifanya hivyo? Au pengine ni marafiki zangu ambao unatembea nao. Sasa marafiki zangu wameingiaje kwenye hili swala niliko nalo? Au kwa nini ulichagua kwenda kufanya kazi huko? Kwa nini umeamua kuishi huko? Tayari anaanza kulaumu tena, kunyoshea vidole wewe. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu pia natafuta na watu wa kuongea nao.
Eh. Yeah, kuchuja.
Kama swala chuja vitu vya watu wa kuongea nao. Sio kila mtu ni rafiki yako, hata kama una hang naye kila siku.
Yeah.
Unasema eti kwa mfano labda mimi na wewe tuna hang pamoja muda mwingi.
Mm. Mm.
Niseme unajua huyu damu yangu yule, na share naye kila kitu.
Mm. Mm. Lazima upitishe chujio.
Pengine mimi unaniconsider mimi rafiki yako, kumbe mimi rafiki yangu ni mtu mwingine.
Mm.
Na kuja kwenye wakati wa kuchagua, mimi namchagua mtu mwingine.
Yeah. Yeah.
Utajisikiaje?
Ah, lazima ujisikie vibaya. Unajua nini unavyosema hivyo? Kuna challenge ambazo zinafanyika sana nchini kwetu. Mtaje BFF wako na yeye atakutaja wewe.
Sidhani.
Ile ndio inakuwa changamoto. Unajua sikufichi bwana, kimtazamo yani.
Sisi tunavyoishi bwana tunachukuliana kitofauti tofauti sana.
Tofauti sana.
Umeona?
Ila chalangu usijali, mimi nikiamua nikutaje awe damu yangu.
Mimi cha yangu nafikiri unaweza hata ukaamini kwa asilimia zote. Kama nisema unachuja bwana, unaangalia na nimechuja haya maneno, nimechuja na nimepitisha kwenye
Chalangu niamini hadi mimi.
wewe unaniambiagaje? Yaani point ya kumwamini binadamu mzee wangu. Mimi kwenye asilimia binadamu yeyote, mimi awe mzazi wangu awe nani, huwaga na chujio langu fulani vinalipitisha. Kutokana na sasa hivi mambo yanavyoenda, ulimwengu ulipo na mimi mipango yangu, naangalia ile chujio langu ninavyolichuja, nahisi kwamba kweli kitu kipo sahihi au hakipo sahihi, au kitu kinaenda kama kinavyotakiwa au sivyo, kutokana na jinsi tulivyo si binadamu. Bora binadamu muda wote anageuka.
As long as ukimkata anatoka damu, ishi naye kwa akili.
Kweli sio umeongea neno zuri sana yani.
Ishi naye kwa akili. Hata awe ni mpenzi wako, awe nani wako, ishi naye kwa akili sana.
Yeah.
Sasa bana, sisi ni sisi leo tumekuja na hii topic. Nafikiri ndugu zetu nyie wenyewe mtakuwa mmeona katika topic zote ambazo tumewahi kuzifanya, kidogo hii hapa kama tumekuwa serious fulani, kwa sababu ni maisha ambayo tunayaishi, ambayo tunayapitia, na kama alivyosema tunaongea lugha moja kwamba wakati ambao aliwahi kupitia yeye au anaupitia, mimi kwa njia moja au nyingine nimepitia, na nyie pia wapenzi wetu wa Sisi ni Sisi pia mmeyapitia au mnapitia.
Yeah.
Sasa cha kufanya, hebu ingia hapo kwenye comment utuambie topic ya leo vipi, kuna kitu mmechukua au tumepoteza, nasema tumepoteza muda wangu mimi na wewe.
Yeah.
Ila nafikiri tumewapa madini, tumewapa vitu.
Yes. Yeah, hatuwezi, tumewapa vitu. Yeah, tumewapa vitu.
Kama wasipotokubali, nye njoeni bana kwenye Sisi ni Sisi, mtu support tu. Hicho tu, tusupportini tu.
Na
Tumebakiza au tusiwaambie, tuwaache kwanza.
tuache kwanza. Nyie endeleeni tu kushare na marafiki ambao wako sehemu tofauti tofauti.
Tuwaache kwanza. Wako tofauti tofauti.
Yeah, marafiki tofauti tofauti.
Tawari.
Hamna shida, wewe endelea tu.
Tayari. Salimia.
Mungu akusaidie na muendelezo wako.
Mimi nakwambia chali yangu.
Kwa hiyo ndugu zetu watazamaji, watu ambao mnatusikiliza, jamani mjaribu kushare kwa marafiki zenu ambao mnaamini kwamba hivi vitu vinaweza vikawasaidia, wako mbali na nyumbani. Unajua sisi tunao ambao tunaotoka sana nyumbani au ambao tunatarajia kutoka nyumbani. Huwezi jua ukitoka nyumbani kwako unaweza kuenda sehemu kukutana na vitu tofauti kabisa. Kuona kwamba hivi vitu ni kwamba changamoto kwako wewe sana, lakini ukiwa unafuatilia vipindi vyetu kwa namna moja au namna nyingine vinaweza vikakusaidia na vikakufungua kwamba ninapoenda nitakutana na hizi hali ambazo kama tulivyozungumza hapa ni zinafanana kutokana na maisha ambayo tunaishi huku wageni, au sehemu ambapo unaenda kuishi kwa mgeni, inakuwa kama vile ni kitu ambacho ni cha kawaida.
Vya kabisa kabisa.
Kwa kwamba ukisikia na ukienda ukiyaishi unaona kwamba ngoja niendelee, ngoja nifanye namna hii ili niweze kukamilisha vitu ambavyo nimevipanga, ambavyo ninavyovitarajia katika maisha yako. Shuka kwenye comment, share, kitu kama hicho.
Kwa hiyo comment, like, share, fanya nini kingine? Tupe feedback bana, tuna page zetu nyingi za Instagram, TikTok, wapi.
Hivyo tu mzee wangu.
Sio lazima waende, njoo hata DM tuambie bana, sasa hivi mimi vipindi vyenu mimi nakubali vibaya mno, ushaona.
Yeah.
Oya, nasema hivi, sisi ni sisi. Wagwan, peace and love.